Kuna hili tukio la ajabu ambalo limeweza kuwa gumzo kwa wengi huko Vatcan, ambapo Juni 23 wiki hii Papa Francis alikuwa akiendesha misa kwenye kanisa kuu lililopo katikati ya mji wa Roma. Mmoja wa waumini aliyejumuika katika misa hii ni huyu jamaa ambaye yeye alitokea katika mavazi ya Spider-Man. Reuters wanaripoti ya kuwa kijana huyu mwenye umri wa miaka 27 alitambulika kwa jina la Mattia Villadita aliyekuwa amejumuika na waumini wengine eneo la VIP, huku akiwa katika mavazi yote ya Spider-Man na akiwa anafuatilia mahubiri yote yaliyokuwa akitolewa na kiongozi huyo mkuu wa kanisa Katoliki. Mara baada ya misa hiyo kuweza kuisha, Spider-Man feki na Papa Francis walipata nafasi ya kukutana kwa pamoja na kusalimiana tena kwa kushikana mikono. Kwenye picha hizi ambazo zimeweza kuwanasa wawili hawa, kiongozi huyu wa kanisa Katoliki akaonekana kushangazwa na muonekano wa mtu huyu ambaye wakati wanapeana mikono akisalimiana alionekana kuwa mtu mwenye furaha sana kuipata bahati ya kukutana na Papa Francis. Hizi ndizo picha ambazo kwa sasa zimekuwa ni gumzo na kuzungumziwa zaidi mitandaoni, na ukumbuke mpaka sasa kuna filamu 8 za Spider-Man ambazo zilitoka katika nyakati tofauti tofauti. Filamu ya kwanza ilitoka mwaka 2002 na filamu ya pili ilitoka mwaka 2004, ya tatu ikatoka mwaka 2007, na hapo mwigizaji aliyekuwa akiuvaa uhusika wa Spider alikuwa ni Tobey, na baada ya movie hii ya tatu wakawa wamemtema. Mwaka 2012 ikaja kutoka The Amazing Spider-Man, huku mhusika akiwa ni mwingine aitwaye Garfield. Mwaka 2014 ikaja The Spider-Man Amazing 2 na mwaka 2017 ikatoka Spider-Man Homecoming, kisha mwaka 2018 ikaja movie itwayo Spider-Man Into Spider-Verse na zingine zikawa zimeweza kufuatia baada ya hapo. Spider ni moja kati ya wahusika ambao watu wengi hasa watoto walivutiwa nao sana ulimwenguni since then, and kwa tukio hili ambalo limeweza kutokea imekuwa ni habari nyingine. Hii hapa ni SNS Mirijan Man.